Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hauja subscribe, naomba bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Niko hapa kwa leo, nataka nikakuletee kiasi cha pesa ambazo timu za ligi kuu NBC Premier League zitakwenda kupokea kutoka kwa mdhamini wao ambaye ni NBC Benki kulingana na nafasi zilizomaliza katika ligi msimu huu. Kama tunavyojua, ligi kuu ya NBC Premier League kwa sasa imepanda viwango na kila timu inayoshiriki katika ligi kuu itakwenda kupata bonasi ya pesa kutokana na nafasi iliyopo. Hii itazisaidia timu zile ambazo hazipo vizuri kifedha kuweza kujiweka vizuri kifedha kuelekea katika msimu unaokuja. Hivyo basi kwa sasa kila timu katika ligi kuu huwa itapata bonasi, haijalishi imemaliza katika nafasi ya ngapi, lakini bonasi hizo zitatofautiana kulingana na nafasi waliomaliza. Twende nikakuletee kiasi cha pesa ambacho kila timu katika ligi kuu NBC Premier League imepata kutokana na nafasi iliyomaliza. Tukianza na nafasi ya 16 ambaye amemaliza Mtibwa Sugar, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 10 kutoka kwa mdhamini. Katika nafasi ya 15 amemaliza Geita Gold Football Club na yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 10 kutoka kwa mdhamini mkuu. Katika nafasi ya 14 yupo Tabora United, yeye anapokea milioni 20 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya 13 yupo JKT Tanzania, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 25 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya 12 yuko Dodoma Jiji, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 30 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya 11 yuko Singida Fountain Gate, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 35 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya 10 yuko Kagera Sugar, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 40 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya 9 yupo Tanzania Prisons, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 45 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya 8 yuko Mashujaa, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 50 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya 7 yuko AIF, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 55 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya 6 yuko Namungo, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 60 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya 5 yuko KMC, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 65 kutoka kwa mdhamini mkuu. Tukipanda kwenye top 4, nafasi ya 4 yupo Coastal Union, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 200 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya 3 yuko Simba Sport Club, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 255 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya pili yuko Azam Football Club, yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 300 kutoka kwa mdhamini mkuu. Nafasi ya kwanza yuko Young African Sport Club na yeye anapokea kitita cha shilingi milioni 600 kutoka kwa mdhamini mkuu. Na hicho ndicho kiasi cha pesa ambacho kila timu katika ligi kuu ya NBC Premier League itapokea kulingana na nafasi ambayo imemaliza katika ligi. Hivyo basi, ukiachana na bonasi ambazo timu inazipata wakati ligi inaendelea, vivyo hivyo baada ya ligi kumalizika, timu zote hupata kifuta jasho kuelekea katika msimu unaofuata. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hauja subscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.